Soma, naomba nisirudie kwa sababu nitachukua muda tu wa mahakama. Kinazungumza kwamba baada ya ofisi ya mkurugenzi kujiridhisha kwamba kuna ushahidi, basi ipeleke taarifa au information Mahakama Kuu ikiambatana na maelezo ya watu wanaotegemewa kuwa mashahidi pamoja na nyaraka ambazo zina ushahidi unaoenda kutumika Jamhuri. Mheshimiwa, bahati mbaya mshtakiwa ambaye ana sio layman wa sheria amekisoma hiki kifungu ambacho ni general section, yani ni kifungu cha jumla, lakini hakuirejesha mahakama yako chini ya kifungu cha 194 cha sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa mashauri ya jinai ambayo inaruhusu sasa upande wa jamhuri au kwa DPP kuomba kulinda mashahidi kutokana na mazingira ya kesi and for the public interest. Mheshimiwa, kifungu alichokitaja kinatoa mazingira ya jumla, na Mheshimiwa, ni sheria pale ambapo kuna ni lazima kuwe na exception pale ambapo kuna general, pale ambapo kuna ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa, pamoja na uwepo wa kifungu hiki, lakini kuna mazingira mbadala. Tumeshaiambia mahakama yako tukufu kwamba kwa kuwa kifungu hiki kinataka kilete na statements za mashahidi, statements zile zina address zao, zina majina yao, yani zinaonesha mashahidi gani wanapatikana wapi, wanapatikana vipi. Sasa hauwezi ukaleta alafu ndio ukasubiri kuomba kuwalinda. Kwa maana hiyo, kwa mazingira ya shauri hili haiwezi ikaenda kwenye kifungu cha ujumla. Kuna exceptions to the general rule here. There is exception pale ambapo kuna umuhimu wa kulinda mashahidi, ndio maana kifungu hiki kipo. Nimemsikia pia wakili ambaye nimemsikia mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria akiambia mahakama hii kwamba amezisoma kanuni zilizoletwa akimtaja kwa majina na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba ni zimekuja si kulinda linda vitu gani. Mimi siendi huko, lakini namuona tabia ile ile ya kupinga sheria kwenye mahakama yako. Naona inaendelea tu kwamba anapinga kanuni kwenye mahakama hii. Tunaona bado pia hapa mshtakiwa ambaye anapenda tumuite mshtakiwa asiitwe ile nani ya sheria, kwamba anachokileta sio sawa, yani sio mahakamani hapa, sio sehemu ya kuanza kupinga existing laws. Sheria zipo, kama anaona yeye ndo zimemwathiri peke yake, basi ana taratibu ya kuweza. Mheshimiwa, naona anajaa
Mheshimiwa, hebu naomba
kwenye mahakama hii. Tunaona bado pia hapa mshtakiwa ambaye anapenda tumuite mshtakiwa asiitwe ile nani ya sheria, kwamba anachokileta sio sawa, yani sio mahakamani hapa, sio sehemu ya kuanza kupinga existing laws. Sheria zipo, kama anaona yeye ndo zimemwathiri peke yake, basi ana taratibu ya kuweza. Mheshimiwa, naona anajaa.
Mheshimiwa, hebu naomba tuwekane sawa hapa. Nimesema hizo kanuni za George Mchechu Masaju nitaenda kuzipinga Mahakama Kuu na tutaenda all the way to the Court of Appeal. Sijasema nazipinga hapa.
Okay. Wakili wa serikali.
Kwa hiyo mheshimiwa, labda inukuliwe kazileta kwa bahati mbaya. Maana kama ana nia ya kupinga ilikuwa ina haja ya kuzileta hapa. Si tulivyomuelewa amezileta hapa kuzipinga.
Sijazileta, nilikuwa mheshimiwa, naomba
Maana kama una nia, si umemaliza?
Ngoja kwanza.
sijamaliza.
Ngoja kwanza. Hoja yako unaweza kuirudia kwa kifupi kabisa?
Naweza kuirudia mheshimiwa. Kwanza mheshimiwa, kanuni zinazoitwa kanuni za kulinda mashahidi alizileta yeye, alianza yeye.
Kuhusiana na kanuni.
Na mimi wakati wa kujibu nikasema nimezisoma, nimezipata. Na nikasema hata uzirembe namna gani, ni kanuni za kuficha mashahidi,
Okay.
za kufanya mahakama hizi ziwe touchable.
Sasa hold on.
Yes. Yes.
Hoja yako ni nini? Unapinga nini?
Mheshimiwa, ninachokisema yeye ndo alikileta kuhusiana na kanuni. Mimi nilisema application ya nani? Mheshimiwa, hii ni mahakama. Ngoja nivae miwani. Hii ni mahakama.
Address mahakama. Yes.
Yeah. Mheshimiwa, nilisema tumefanya application ya kulinda mashahidi Mahakama Kuu. Hicho ndo nilichokisema.
Ndio.
I didn't mention anything about kanuni. Kama kanuni zilitumika ni huko Mahakama Kuu. Siku mention.
Ndio.
Nilimention kifungu cha 194 cha CPR. Swala la kanuni kaja nalo yeye kabisa, na mheshimiwa, records ziko sawa. Wakati naomba kuna sijataja kanuni, yeye akaleta kanuni anasema nazo nimezipata na yeye Masaju kasema yeye ndio yeye kazileta.
Yeah.
Ndio mimi nikasema nimeona kama anazipinga kanuni.
Okay.
Sisi sitoliongelea sana, lakini bado ile ile anapinga kanuni kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo yeye anatakiwa afanye
Okay, sawa. Ka. That should not be an issue. Sawa sawa.
Ndiyo.
Hapa sio mahali sahihi pa kuongelea juu ya kanuni.
Yes, mheshimiwa.
Yeah, endelea.
Hiyo ndo hoja yangu.
Endelea.
Mheshimiwa, nimesikia akisema kwamba mahakama yako. Kwanza mheshimiwa, nianze tu kwa kusema mahakama kutokana na ilivyo ni creature ya katiba, Na ni sehemu ambayo katiba inatuambia ndio sehemu ambayo tunaweza kupata haki. Lakini mheshimiwa, mahakama kwa kuwa ndio muhimili unaotoa haki, sheria zote inailinda mahakama kwamba iheshimiwe mheshimiwa. Ndio maana hata kile kifungu cha 114 cha kanuni ya adhabu